Bila langu kwako lisiwe hoja, mimi na wewe bado twadunga toja. Mwanasiasa sije kutuboronga, kidole moja juu niko na faraja. Umoja ndiyo nguvu we, upendo ndiyo ndugu we, uzalendo utulinde we. The number is one, one people, the number is one, one nation, the number is one, one Kenya, the number is one, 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 one. The number is one, one people, the number is one, one nation, the number is one, one Kenya, the number is one, one, yeah. Mbona tupigane, mbona tumizane? Sisi tuwe watu moja, kama ndugu moja, tusikubali ukabila kutenganisha, tuweze unganisha, umoja utatupandisha kwa kweli yeah. Umoja ndio nguvu we, upendo ndio ndugu we, uzalendo utulinde we. The number is one, one people, the number is one, one nation, the number is one, one Kenya, the number is one, one, one. Tunasukuma, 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 sukuma na sukuma na sukuma, siku moja katajipa, sukuma na sukuma na sukuma, na kweli tutafika, sukuma na sukuma na sukuma, siku moja katajipa, sukuma na sukuma na sukuma, na kweli tutafika. Imeanza mbali, bado life inacheza nami, toka tu zamani, kweli mimi sijawahi ona mani wazi wazi, bado tunachapa kazi, mchanga kwenye amri, kunisusha tu dhamani, tunachangamkia, tunachangamkia, tunachangamkia life, niishi poa we, tunachangamkia, tunachangamkia, tunachangamkia life, niishi fiti we, sukuma na sukuma na sukuma, siku moja katajipa, sukuma na sukuma na sukuma, na kweli tutafika, sukuma na sukuma na sukuma, siku moja katajipa, sukuma na sukuma na sukuma, na kweli tutafika. Najaribu kuwa real shujaa, napambana na balanja, niwe nyota kwa huu mtaa.
Kicking it live on the ones and twos. You're in the mix with DJ Sweet K.
Shujaa kwa hii talanta. Say feeling good to be alive.
Noma sana.
Yeah.
Noma sana. We already feeling live, feeling good to be alive. Kama kawaida waga nawaambia Sambuta Samla Show ni show ambayo iko hapa kuweza wewe mtazamaji kuzijulia hali pale nyumbani, yani kukupatia burudani, ku make sure you living happy life. You understand? Corona imeleta mambo mengi sana, natumai happiness ndio inaweza kuwa tiba ya roho pale nyumbani. Anyway, karibu sana Nelmo.
Thanks sana.
Hebu introduce yourself to the people watching right now. Wewe ni nani?
Mimi najulikana kama Nelmo Newsong.
Yeah.
Tunasemaga Nelmo Newsong out mabatini makutoni mapipani, you don't know what say.
Ah, hebu rudia hiyo. Nadhani
Nelmo New Song out mabatini makutoni mapipani, you don't know what say.
Inamaanisha nini hayo yote?
Yani unajua mimi ni mtu wa ghetto.
Yeah.
Unajua pale ghetto kuna nyumba za mabati, kuna za matope, kuna za zingine, kuna kitambo tulikuwa tunajenga na zile cartons. Sasa yani ina represent watu wote yani wa ghetto.
True, yeah. Ah, mbona Nelmo New Song?
Nelmo kwanza ni combination ya my two names. Then New Song ni jina tu yani watu walianza tu kuniita. Alafu kuna time tu yani ilikuwaga tu mimi ni kuja mtu na kawimbo kampya, si ndio? Then wakaamua tu Nelmo New Song.
Anyway, kila mara unakuja na wimbo mpya.
Kabisa.
Labda kwa mziki, tasnia ya mziki ulijipata vipi? Ni kipi kilifanya kuingia kwenye mziki? Na nimeona unapiga sana mitindo ya reggae ambayo ulianza nayo. Kitu gani kilikutuma kwenye mziki kwanza?
I think kitu ya kwanza ilikuwa one way ya kunikeep na vitu yani zile vitu mbaya kwa community.
Yeah.
Because unajua ukiwa pale ghetto life si rahisi.
Kabisa.
Na nikigrow up pale nilikuwa naona maitu wengi, kuna mabishto wangu wengi sana waliangushwa, yani walikufa kwa crime, wengi kwa drugs na vitu kama hizo.
Aha. Yeah.
Na mimi nilikuwa like Sitaki kujipata kwa hiyo situation.
Aha.
Unaona? So nikaamua wenyewe, I think the best way ya kujiinvolve ni kutafuta kitu positive.
Mhm. Mhm.
Na I think music ilikuwa one way because pale primary pia nilikuwa na practice muziki pale kwa music festival, unaona, nilikuwa pale kwa choir ya shule.
Yeah. Mhm. Mhm.
So nilikuwa tu like I feel muziki ni one thing yenye inaweza ni keep away from hizi issues.
Mhm. Mhm. Mambo mengi.
Yeah.
Ah, kweli. Sasa kama wewe umekuwepo kule ghetto na najua maisha magumu kule, labda ulitokea wapi kuweza kupata funding ya wewe kuanza kufanya videos, vitu kama hivyo, kwa sababu pia ni changamoto kwa msanii.
Kitu ya kwanza first, mara ya kwanza kwanza before hata nianze, ukiangalia video zangu za kwanza kwanza hazikuwa in better quality, but ilifika mahali, first of all nikapata, unajua ni production kwanza, nikapata mtu anaproduce muziki quality poa.
Yeah. Yeah. Aha.
Alafu baadaye ile kitu imekuwa ni pia nimejiengage a lot na vitu za community.
Mhm. Yeah.
Juu pia niko na organization pia ina work na my other artist.
Aha.
So pia ile income yenye napata pia zile vitu nikisaidia other artist, tukifanya production, tukifanya show, tukifanya nini, at least naweza kujisaidia mimi mwenyewe pia kuproduce my own music.
Mhm. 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 Mhm.
So na hapo hapo ndo I think most of my income.
Mhm.
Juu saa ingine pia nafanyaga project za organizations, nafanya theme songs na vitu kaa hizo.
Mhm. Aha. Right. Aha.
So apart from ile do yenye napata hapo, naweza iplow back kwa mziki pia.
Mhm. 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 Ah, labda ukizungumzia kuwa unashughulisha na mambo mengi kama organization na kusaidia vijana mtaani na unataja sana production, labda wewe ni producer?
I'm producer, lakini niko na studio.
Mhm. Au uko na studio? Kwa hivyo wewe ni CEO, unasimamia studio kama vile Diamond Platnumz hivi anasimamia Wasafi.
Mi ni CEO, niko
Ah, vizuri sana.
hivyo ndo kuko.
Labda kwa nini uliamua kufungua studio?
Kitu ya kwanza naweza sema ni experience yangu. Mi nikigrow up ilikuwa hard ku access quality studio.
Mhm. Mhm.
Si studio tu, juu kuna nilirecord so many songs, lakini unapelekea DJ anakuambia, "Jo, hii ngoma iko na kelele."
Aha.
Si unajua tu.
Haiwezi. Aha, aha.
So nilikuwa like kuweza ku make sure pia naweza saidia other artists ku access production, ile quality production.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Hiyo ilikuwa one of the reasons. So tukaseta pale studio na saa hii niko happy that hata hii song unasikia imeproduciwa pale, so many other artists wameproducia pale.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Labda unasema unampatia mziki mtu, unamsikizisha kama especially madj kama sisi, anasema huu mziki labda haujafika kiwango ambayo inatakikana. Ni kitu gani kilikufanya ukajisukuma ukasema hata kama amesema sijafika kiwango lakini bado kesho nitajaribu niweze kufikia hicho kiwango?
Kitu ya kwanza ni love ya mziki, unajua.
Yeah.
Juu wacha nikwambie, mimi nisema nikimeet any producer ama presenter ama mtu yoyote na aniambie yenyewe mziki yako haiko sawa, sitaichukulia negative.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mimi huwa sichukulii negative.
Mhm.
Of course utafeel saa ingine, lakini kitu ya muhimu mimi huenda nakaa chini, nasikiza hiyo mziki yangu, nasikiza ni wapi na wapi, nasikiza pia mziki za watu wengine, nasikia production yao na production yangu.
Mhm. Yeah. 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 Mhm. Yeah.
Then najua wenyewe huyu mtu kitu alikuwa ananiambia ni unaona.
Mhm.
Na mara nyingine hata venye nifanya nikisha produce ngoma, kuna wale watu mimi hutumia, nauliza hiyo ngoma unaisikiaje?
Mhm. Mhm.
Unaona?
Aha.
Anasema iko sawa ama hapa na hapo unaweza rekebisha.
Mhm. Mhm.
So ni cha muhimu sana ni kusikiza. Unajua kuna kila presenter amecheza ngoma mingi sana, DJ amecheza ngoma mingi sana.
Yeah, very true.
So ukimpea ngoma akisikiza anajua, akikwambia hii ngoma kuna shida mahali fulani, lazima juu amesikiza ngoma mingi sana.
Kweli. Mhm. Mhm. Kuna ladha inakosekana. Mhm. Very true. Labda ukisema una watu ambao unawapatia mziki wako wanakusikiza vitu kama hivyo, wanakupatia utaratibu, wanasikia, wanakupatia hisia zao. Una team, una management ama uko solo artist unapambana kivyako na hali yako?
Niko na team, although bado tujafikia mahali tunataka kufikia, lakini niko na team juu niko na producer,
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
niko na wale watu tuna work nao. Si work peke yangu ati ukiwa msanii huwezi work peke yako.
Mhm. Mhm. Very true.
But kitu cha muhimu naweza ambia msanii yoyote, usijipe pressure sana. Kama unaweza jimanage mwenyewe for ile time hujafikia mahali kupata team, inawezekana pia.
Very true. Mhm. Mhm.
Juu before hiyo, before hata production na nini tuweke studio na vitu kama hizo, nilikuwa najishughulikia mimi mwenyewe, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ikafika mahali ndoto bado tunajibuild ku make sure pia tunapata proper management.
Mhm. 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 Ah, vizuri. Kwa hivyo bado unaotea kama unaweza kupata management itakuwa bora pia zaidi.
Kabisa, nawakia hiyo tupeta every day, unajua kila siku ukiwa hapo unataka ufikie hapo.
Kweli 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 kweli. Labda ukisema ukiwa hapo unataka kufika hapa, ni wapi ambao tutarajie sana, ni kitu gani ambacho ungependa kufanya kikubwa ambacho labda jamii yako itaona, kwa sababu nimeona tayari una deal na organization.
Yeah.
Una ndoto gani za kusaidia jamii sana, ama ni kitu gani ambacho ungependa kufanyia jamii ukasema nimeridhika na mziki wangu kuweza kurudisha back to the society?
I think kitu moja hatuna, nikiongelelea mali ile ghetto nimetoka Mukuru, hatujapata bado ule msanii ametoka kabisa yenyewe, wale wasanii wengine wanasema yenyewe huu mtu ametufikisha pale.
Yeah. Very true.
So na pia jamii yote, hata wacha wasanii, hata jamii yote, tukifikia hapo, hiyo ndio ile kitu tunataka kuachieve me personally as an artist.
Yeah.
Kama sitaweza mi mwenyewe, nitajaribu sana nihakikishe kuna mtu anafikia hapo.
Yeah. Ah, that's great. Labda familia inakupatia support, marafiki, watu wako wa karibu, kuna watu ambao wanakupatia support ambao unahisi wanakupatia support, ama labda familia iliona bana mziki hapo unapotea.
Kitu ya kwanza naweza big up sana madhangu.
Yeah, that's good.
Madhangu amenipa support kutoka kitambo. Yaani aliniambia kama ni muziki unataka kudu, haina noma, mi support.
Yeah. Yeah.
Na nafurahingi, yani hajawahi regret akasema na hope singe, unaona.
Aha. Aha. Mbona? Aha.
Na pia naweza sema pale M Hub Studio, yani everyone pale ile job anadu, everyone ana support ile kitu nadu personally, even before to get kwa other artists, but personally na appreciate sana. Na pia mafan na everyone, yani mtu yoyote anaendanga YouTube, anaenda pale Facebook, anaenda mahali popote, yani ana like, ana share, ana comment, ana view, big up yani.
Yeah. Kwanza hapo YouTube, hapo Facebook, hapo popote pale kamera yako ndio ile pale. Hebu waambie unapatikana vipi?
Mi kila mahali tafuta tu Nelmo Newsong, yani kila mahali Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, utafuta tu Nelmo Newsong utanipata. Hautapata Nelmo Newsong mwingine, ni mimi tu.
Hiyo ni great sana.
Kabisa.
Anyway, Nelmo Newsong, nimependa sana muziki yako, especially hiyo muziki ambayo ulikuwa unafanya kwa mtindo wa reggae.
Yeah.
The Number is One na hiyo nyingine inaitwa Sukuma.
Yeah.
The Number is One ulikuwa unazungumzia kuhusiana na love katika society, kunakuwa na mambo ya siasa ikikuja, especially ambavyo inavyokuja hapa karibuni, kunakuwa na watu wanatawanyika kwa sababu ya mirengo ya kisiasa.
Yeah. Kabisa.
Je, unahisi ni mkondo gani vijana tutachukua kuweza kusimama pamoja na kuweza kusapotiana na tusije tukatawanywa kwa sababu ya labda ukabila, siasa ama chochote kile ambacho kinakuja?
Mi kitu ya kwanza naweza sema cha muhimu sana ni mavijana pia waget kwa siasa.
Yeah.
Juu unajua siasa ina decide a lot of things. Si unajua?
Ah, aha.
Mimi niwaambia watu yani siasa ina play role kwa kila kitu tunadu. Yani hata saa hizi kuwaonea kuna role yenye siasa imeplay.
Aha.
Ku make sure kuna hiyo free, yani kuna hiyo freedom ya media na vitu kama hizo.
Kweli. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni important sana vijana wajiengage na wajiengage in a nice way. Unajua mara nyingi mavijana ukiambiwa engage unadhani tu ni kuenda upiganie mwanasiasa fulani ama nini. Hapana, ni kumake sure pia vijana wanaenda hapo wana run in different seats.
Aha.
Umesikia umepiga up mtu sijui anataka kusimama MCA. Si ndio?
Kabisa.
Kuna hizo vitu za MCA, MP, jirushe hapo, unajua.
Aha. Aha. Aha.
Na pia unaweza kosa pia kusimama lakini uplay role ku make sure una support ule mtu mwenye in a nice way. Unaona? Na isikue wacha tuangalie msee sera zenye ana bring. Isikue tunaangalia mtu juu ni wa kabila yangu ama yeye ndo atatumwagia ngado mtaani.
Aha. Au sio?
But unajua ndio utamwagiwa do hiyo time ya siasa, lakini ikifika tutakuwa tunalia, tunajua, najua watu wana understand kitu tunasema.
Kabisa. Aha. Kabisa. Sasa wewe labda kuna unaazimia siku moja labda utakuja kusimama kwenye kiti chochote kile cha usiasa uweze kusaidia labda society yako kivyovyote vile ambavyo unaangalia jamii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii.
I think kwanza my first focus ni hiyo kitu nimekwambia, ku make sure mtaa yangu pia iko na msanii wanasema ule, hiyo ndio focus.
Yeah. Iko tu sawa.
Nikiachieve hiyo, sasa tutakuja tuongee kuhusu ama nitaingia kwa siasa ama sitaingia.
Noma sana. Anaitwa Nelmo Newsong, kuna nyimbo mpya inaitwa Disco Fire, nyimbo ambayo ni hatari sana.
Yeah.
Labda producer wangu ningeomba hapo studio tu perform kidogo tu hii new song, tusikie anazungumzia nini, alafu baadaye itakuwa bora zaidi.
Yeah. Yeah.
Tupate performance kidogo ya msanii, new song Disco Fire.
Hey.
Play some drums, play that guitar, get on the stage, be a star. Bounce to the music, no illusion. Feeling the night, no confusion. It's a medicine to your sorrow. Be the life you wanna see tomorrow. Happiness, my friend, never borrow. It's all I wanna give to ya. Fire, fire, on fire. Baseline to the song. Fire, fire, on fire. I'm feeling that disco, baby. Cheza nami mpaka che. I'm feeling that disco, baby. Zunguka nami mpaka che. I'm feeling that disco, baby. Cheza nami mpaka che. I'm feeling that disco, baby. Zunguka nami mpaka che. I'm feeling that disco. Tucheze paka mwisho. DJ anacheza sawa.
Mziki hapa ni ya power. I got the music like fire. Na mwangaza ina shine on ya. Move your body like a snake man. Mpaka chetu tatoka. Sura yako.
Noma sana, noma sana.
Oh,
Labda mtu anaweza kudefine vipi aina au mtindo ama genre ya mziki wako?
yeah. Yeah. Mi nafanyaga reggae, dancehall, afropop.
Reggae, dancehall, afropop. Aha.
Juu kitu ya kwanza napenda reggae because it's very easy kupass any music consciously through reggae.
Yeah. Very true.
And then you sema every time, unajua, ile time uko depressed, uko chini, lazima uget to dancing.
Kabisa, kabisa.
That's why lazima to get kwa afropop kidogo.
Aha. So what was all about the Disco Fire? Nini inspiration ya mziki, kuandika huu mziki? Labda ulikuwa una direct kwa kina nani? Naona video imesimama, imetulia, video nzuri, mwanadada yuko hapo ametulia. Sijui kama utatupa namba yake, labda tupatie mafans pia waweze kupata burudani kule nyumbani.
Watamtafuta tu. Itabidi wamtafute, lakini disco inaongea about music.
Yeah.
Unajua ni how you feel ukisikiza mziki, how you feel yani, basically hiyo ndio ile kitu tunaongea about music.
Very true. Yeah.
Ukisikiza vizuri, inakwambia I'm feeling some disco yani, ndio maana nakwambia play some drums, play the guitar, get on the stage, be a star. Na inasema DJ anacheza sawa, mziki hapo ni ya power.
Ah, no sana.
Yeah, so yeah, it's about music, unajua, kabisa.
Anyway, tunafurahia kuwa na wewe siku ya leo. Nataka nikupe dakika moja au sekunde 60 uweze kuzungumza na watu wako pale nyumbani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waambie ni kipi watarajia kutoka kwako, ni kipi umewaandalia, na labda kama wanakufuatilia hautawaangusha kwa kiasi gani ama utawaweka sawa kwa kiasi gani. Zungumza nao, muda wako ndio huo.
Sasa so nataka kitu ya kwanza kama venye sukuma inasema ni kusukuma kila siku.
Yeah.
Kama uko chini, uko unafeel yani uko chini sana, make sure yani unajipa hiyo morale because hakuna mtu wa kukupea morale kama hujaanza na wewe mwenyewe. Alafu kitu ingine naweza waambia yani from me, all I need from you guys ni support. Na sitaki kuwa disappoint yani. Every time yani this year tumesema ni monthly, every first of every month tunawapea song. Hivyo yani ni promise yangu for 2021.
Monthly.
Tulianza March with disco, then kuna song to drop on 1st April, Fool's Day in fact.
Yeah.
Najua watu wengi walikuwa dhani ilikuwa Fool's Day, so yeah, but it's a very nice song.
Nimeona pia kuna audio umefanya na kina Boondocks Gang na umeona na timu kubwa sana hapo hivyo.
Listen.
Aha.
Yeah, so pia ile tunaduni wale pia watu wametoka already wako kwa industry, tunawapull pia wasaidie, pia watusaidie na pia wasaidie sana nyingine kutoka.
Yeah. Aha.
So pia collabos, in fact 2021 nilisema I want to do more of collabos.
That's great.
Yeah, in fact, because ukiangalia mziki zangu mingi sina collabos.
Why? Aha.
Mingi ni singles, niko tu peke yangu.
Yeah.
But sasa more collabos coming your way.
Ah, that's great. Aha.
Yeah.
Anyway, labda kuna jambo tukimaliza kabisa ambalo labda umeliweka rohoni unataka kuongea na watu wako pale nyumbani ama uko sawa?
Nikwambia tu watu yani keep it real, keep it Nelmo Newsong. Make sure pale umeenda pale YouTube, Instagram, kila mahali Nelmo Newsong.
Yeah.
Make sure ume like, follow, share mziki yangu na I believed we'll get there, si ndio? Kabisa.
Sasa kwa sababu wewe unatoka ghetto na kuna mtu ana watch kutoka Karen anasema, hey, this boy man.
Yeah. Yeah.
Single ama
Hapo kwa single ama nini sijui ama tutatangaza, lakini wacha tu hope one day maybe hata tutakuwa polygamous, you never know.
usiogope, usiogope. Sawa bana, sio maneno yangu ila ni kauli ya Nelmo Newsong. Tumefurahia kumwalika ndani ya studio na pia tunafurahia uwepo wako ndani ya studio.
Yeah. Kabisa.
Tutabaki hapa tukibang muziki wako na pia natumai kwa mafans watazidi kukusupport. Lakini kwa siku ya leo tumemaliza na Nelmo, lakini tukimaliza zaidi atatuperformia kidogo Disco Fire tukifunga kabisa na producer wangu pale Philip, au sio?
Yeah. Yep. Yeah.
Play some drums, play that guitar. Get on the stage, be a star. Bounce to the music, no illusion. Feeling the night, no confusion. It's a medicine to your sorrow. Feel the life you wanna see tomorrow. Happiness, my friend, never borrow.